Unajua kuna muda tunaombeana mabaya sana. Kwa sababu kuna jamaa mmoja aliambiwa hivi, ukiomba wewe jirani yako nampa mara mbili. Yule jamaa aliomba nini?
Stiki, fimbo.
Hapana. Jamaa akaomba atolewe jicho moja.
Ili jirani
Hayo kipofu kabisa. Kwa hiyo kuna timu kwa jinsi mambo yake yanavyofanya, hata tukikuta zinacheza na nyoka sisi tunashabikia nyoka.
Mambo vipi mwana PS Sports, asante kwa nafasi yako ya kuendelea kutufuatilia. Asante pia kwa wewe kuchagua kuwa mwanafamilia wetu kwa kusubscribe katika akaunti yetu ya PS Sports. Mimi naitwa Emmanuel Goodluck na karibu sana katika mazungumzo yetu na Mwalimu Kashasha. Tuna muda kidogo toka mara ya mwisho tulipoonana na kuzungumza kuhusiana na maendeleo, masuala mbalimbali, taarifa za kimichezo na mambo ambayo yanachomoza katika viwanja mbalimbali vya kimichezo. Leo tumekutana kwa mara nyingine tena kuzungumza kuhusiana na mambo tofauti tofauti ambayo hapa katikati yametukia katika michezo kwetu sisi Tanzania. Tutayagusa kwa namna fulani na bila shaka utapata mwanga wa kuelewa hasa kinachoendelea, lakini pia utapata mtazamo kutoka kwa Mwalimu Kashasha kwa vile ambavyo anayachukulia masuala haya. Mambo vipi?
Fresh kabisa vipi?
Uko sawa?
Ah, salama sana.
Tuna muda?
Ah, na mimi nilitoka hapa katikati sikuwepo. Nilienda katika nchi ya kwa wenzetu kidogo hapa Arabuni, nilianguka kidogo kwenda kuangalia mchezo wa kirafiki.
Ah, usiniambie.
Ah, nimeingia asubuhi.
Usiniambie.
Yaani hapa bado mpya.
Ah, mchezo wa kirafiki Uarabuni hapo Misri maana yake.
Ah, sasa maswali ya kuuliza.
Mnyama yuko Misri pale.
Nilikuwepo hapo.
Hebu nisimulie kidogo ulichokishuhudia huko.
Kuna vitu havielezeki jamani. Kuna pilau inaandaliwa huko. Hatari sana, hatari.
Ngoja, usiwe na haraka. Usiniambie vitu vingi. Mimi nataka unisimulie ule mchezo ulivyouona, magoli ya Mohamed Bajaber ulivyoyaona pale, vitu yani vilivyokuwepo vidogo vidogo tu pale.
Ah, kwanza sio nikwambie, nilishakusimulia mwanzoni, nikakwambia hatari linalokuja huko. Nikwambia kabisa Mohamed Bajaber. Kwanza unatakiwa utamkaje?
Mohamed Bajaber.
Usikaze mashavu. Achia mashavu.
Mwarabu nisaishe mimi. Sasa umetoka kwa Wamanga.
Huko wahangaiki wanalegeza mashavu kwa Bajaber.
Umetoka kwa Wamanga wenyewe.
Sikiliza inavyoitwa Bajaber.
Bajaber.
Kwa hiyo usihangaike sana, usipate tabu sana. Balaa alilofanya mtoto kule kwanza. Alikuwa anawachukua, nikwambia mguu wa kushoto. Ah, una balaa ule mguu sana. Watu wanaweza kawa na wasiwasi, mimi na beti sasa hizi. Nikitoka sasa hivi naenda kuweka nyumba. Asipofikisha goli 10 msimu unaokuja.
Sasa mbona umetangulia mbele? Mimi hujanisimulia hata kilichojiri kwenye mechi.
Nakwambia
Nisimulie tu performance kidogo na mimi nielewe.
Ita mtu wa jikoni. Kabisa uhakika. Kwanza nimeangalia mwalimu wa kwanza amewapa nafasi wachezaji wetu wageni. Jonathan Sowah, Mohamed Bajaber. Kwanza kitu kizuri ni kwamba wanaanza mechi yao ya kwanza ya kirafiki wakiwa wanachezea klabu ya Simba. Katika mechi ya kwanza tu wanaonyesha performance nzuri kabisa, kwa sababu tunasema tunakubaliana tangu sasa football ni mchezo wa namba. Kila mmoja anafunga goli moja moja. Ni kitu kizuri sana. Kwanza kinaongeza confidence kwa mchezaji mwenyewe binafsi. Ukitaka kuangalia hasa kwa Jonathan Sowah ambaye tunazungumzia yeye ni mshambuliaji. Mshambuliaji kitu pekee ambacho kinaweza kukubeba na kukupa moyo wa kuendelea kufanya vizuri ni namba zako zikiwa vizuri. Sio kuassist, sio cross, sio kumiliki mpira, inatakiwa ufanye nini? Ufunge. Kwa sababu mwisho wa siku mshambuliaji unahukumiwa kwa nini? Kwa magoli. Lakini kitu cha kinachokuja kwa mtu mwingine kama tukizungumzia Mohamed Bajaber. Aha.
Ongeza shavu tena.
Mohamed Bajaber. Ukizungumzia kitu cha kwanza ameletwa pale kutengeneza nafasi. Lakini ukishindwa kutengeneza nafasi lazima uziconvert wewe mwenyewe kuwa magoli. Kwa hiyo tunaanza moja kwa moja, ameanza kwanza na jukumu ambalo kubwa zaidi ambalo ndio kila mtu analipenda la kufanya nini? La kufunga na kutengeneza. Lakini ukiangalia, niliangalia ile mechi Simba alikuwa anacheza katika mtiririko mzuri sana. Mpira umechezwa sana kwenye nafasi, kosa kosa zilikuwepo, lakini mwalimu amewapa nafasi ya kina Abraham Morris, unaona kipindi cha pili akaingia Kibu Dennis akawa captain. Kwa hiyo mechi of course ilikuwa nzuri, lakini inaonyesha kwamba mwalimu anakwenda kufanikiwa na kitu ambacho anakifanya. Ameanza mechi za kirafiki.
Sasa hapo kwenye mechi za kirafiki haya maneno utakuwa na wewe umekutana kutana nayo. Misri hayasemwi, ila yanasemwa Kariakoo pale. Wale madereva taxi wale.
Baba, tumecheza na ile klabu inaitwa Karba Ismail. Ni moja kati ya vilabu vizuri vilivyopo katika nchini Misri.
Ya Misri.
Moja kati ya timu. Angalia kwanza afu Madereva taxi wapi bwana?
Kwa sio madereva taxi.
Unafikiri kule una muda huo?
So wamesema kama mwaka jana mnakusanya tu.
Nisikilize mimi. Vile ni vilabu ambavyo vimesajiliwa na vinacheza ligi za kule. Inaweza ikawa daraja la pili, la kwanza, la tatu, lakini ni vilabu kabisa uniform. Na siku zote wanasema hivi, wewe nafikiri unajua. Unaanza from simple to complex. Umeona? Simple to Complex. Mwalimu yeyote mzuri anavyocheza mechi za kirafiki anaanza nyepesi kuelekea ngumu, kuhakikisha kwamba hizi nyepesi zinawapa mamlaka wachezaji wake wa kujaribu kile kitu ambacho amekifanya mazoezini. Anapokuja kwenye mechi ngumu anakuwa amekishafanyia mazoezi, maana yake anaenda kukifanya nini? Kukiimplement. Kwa hiyo hii ni simple to complex. Kwa hiyo tunaweza tukamhukumu mwalimu kwamba hivi mechi ilikuwa nyepesi, sijui amecheza madereva taxi, lakini hiyo ni principle. Principle haiwezi kubadilika. Ukienda kwa wataalamu wanakuambia principle is an essence of an entity. Yani principle ni lazima vitu viungane ndio kifanye nini kitokee, na uwezi ukaikataa nini principle. Kwa hiyo mwalimu kwa utaalamu wake ameanza na principle from simple to complex. Kwa hiyo kuna mechi kubwa ambazo zinakuja, na ndio maana hapa tunazungumzia tuko pre-season. Ikisha pre-season ndio tunaanza kumpima mwalimu, je, alicheza mechi gani ndogo na mechi gani kubwa? Alichokifanya kwenye mechi ndogo ameweza kukiinitiate kwenye mechi kubwa.
Kubwa.
Hiyo ni sayansi, hawezi kuambia kila mtu.
Ah, sawa. Sasa tuachane na mambo uliyoona kwa Wamanga huko kwa Waarabu wenyewe. Kuna mambo yalikuwa yanaendelea hapa hapa kwenye nchi yetu, bahati nzuri.
Tanzania
Sio Tanzania.
wapi?
Eh?
Wapi? Nchini kwetu.
Wewe nchi zetu si zote hizi? Sisi jumuiya.
Weka maneno.
Ikipigwa Kenya, ikipigwa Uganda, ikipigwa Tanzania, si kwetu kote.
Weka maneno.
Kuna mambo yalikuwa yanaendelea hapa. Mechi ya kwanza unaambiwa jamaa na Algeria 1-1. Watu wanasema mechi ya pili hiyo imekuja, watu hapa ushindi goli 2-1. Hiyo sasa kwa taabu sana. Hata ile goli alilofunga lile kawaida sana lile.
Na nauza.
Namba 10.
Nauza. Nauza. Nauza.
Sasa nahodha afu wachezaji 10 hawana timu. Kwa hiyo nahodha cha kusanya kusanya tu. So kwamba wakali sana kwenye kile kikosi. Ndio maana akapewa yeye ukapteni kwa sababu yeye ana timu.
Sasa sio kwa sababu yeye ana timu, profile inambeba.
Ndo nahodha.
Na sasa nakwambia pale Msimbazi yule bado kutambulishwa tu. Mambo yote yameshafanya nini?
Yamekamilika.
Kumalizika. Naoza. Neo Maema.
Mi nataka tuguse kiwango chake. Mechi ya kwanza na Algeria, mechi ya pili aliyocheza akafunga goli. Watu bado hawajaridhishwa na ambacho anakifanya. Sasa pale kuna kupigwa pale.
Hivi mchezaji anatoka kwanza klabu gani anatoka?
Mamelodi Sundowns.
Klabu gani?
Mamelodi Sundowns, Cabo Yellow.
Hivi unafikiri kwa nature ile klabu inaweza ikamiliki mchezaji mjinga mjinga? Tuanzie hapo kwanza.
Kwani mjinga mjinga ni nani? Yaani unamaanisha mjinga mjinga nani?
Sasa ukisema kwa nature tuzungumzie kwanza, sijalinganisha na mtu, kwa nature ile klabu inaweza ikamiliki mchezaji mjinga mjinga.
Sasa Au ukiniambia mchezaji mjinga mjinga nipe mfano.
Ngoja sasa nikuanzie mifano tutafika. Miaka 29. Miaka mingapi?
29.
Futi 5 inchi 6. Hivi huwezi kupata sehemu nyingine. Tunamfuatilia hadi kwa ndani.
Hizo takwimu za ndani hizo.
Futi 5 inchi Anacheza wapi?
6.
Mamelodi. Si ndio? Mechi na Wamanga na Algeria. Amecheza dakika 80 na ngapi? 83. Amegusa mpira mara 31.
Watu wasafichwa.
Sikiliza, nakupa takwimu, alafu nitakwambia kwa nini amegusa mpira mara 31. Sawa? Amepiga pasi 20. Pasi zilizofika ni 16. Katika pasi 20 anapoteza pasi ngapi?
4.
Hapo hapo uzembe wa wapokeaji, sio yeye mpigaji. Umeona?
Wanaocheza nao sasa hapo walaumiwe.
Cross hizi mbili. Sawa? Nyuma yake, maana pale anacheza Ndrondo juu yake, pembeni yake anacheza Kutumela, chini Neo Maema. Umeshaona? Umiliki wa mpira 60% katika hiyo mechi ambayo unasema amefichwa na Algeria. Wamiliki mpira asilimia ngapi? Na yeye akiwa anacheza eneo gani? La kiungo. Sasa tuje mechi ya pili hii iliyokuja kumrudisha mchezoni. Mechi dhidi ya nini? Ya Guinea. Amecheza dakika ngapi? Dakika ngapi?
Nipe takwimu, mimi nipe vitu, mimi nakusikiliza wewe sasa hivi.
Kacheza dakika 80. Kagusa mpira mara 44. Kapiga pasi 31. Zimefika pasi 23.
23 kwa
Umiliki wa mpira wa South Africa ulikuwa ni 36%. Asilimia ngapi?
36.
64% ametawala Guinea. Maana yake nini nakwambia? Kapiga South Africa jumla timu nzima wamepiga pasi 328. Sawa? Wakati Guinea wamepiga pasi zaidi ya 536. Sawa? Umiliki wa mpira Guinea alikuwa 64%. Umeona? Kwa 36. Katika umiliki huu mdogo mdogo tunaozungumzia, Neo Maema kapiga shuti hili Nalo ni nini?
moja. Goli.
Nini?
Goli hilo.
Maana yake nini? Tafsiri kitaalamu manake Neo Maema ana enjoy kucheza timu ikiwa inashambuliwa au timu ikiwa haina mpira. Wakati mwingine akiwa anaposesi sana mpira huwezi kuiona faida yake, lakini akiwa timu haina mpira Yeye ndio anakuwa na faida nzuri zaidi kwa sababu kwa experience yake anajua akae wapi na afanye nini kwa wakati gani. Mamelodi Sundowns pale. Sawa. Amecheza mechi 73 ukijumlisha zote za PSL nazungumzia. Amefunga mabao 9, assist 5. Umeona? Haya, tunakuja lakini kwenye ligi ya mabingwa. Sawa. Amecheza mechi 20 ambazo kwa jumla yake ni calculate nikiangalia na sababu alizotolea dakika, amecheza dakika 1207. Umeona? Katika hizi mechi ngumu sana Mamelodi ndio amekuwa amemtumia kama option kwamba sasa hivi timu yetu imeshikwa, hatuna mpira. Ni nani sasa anaenda kuonesha maturity ile? Ndio anamchukua Neo Maema.
Maema.
Kimsingi sasa ni nini kikija kucorrelate kwamba ni captain wetu anaingia moja kwa moja kwenye Simba? Simba msimu huu unajua anaenda kucheza klabu bingwa. Klabu bingwa mara nyingi ukienda kucheza na majiant unaingia kama second team kiwanjani. Hapo ndio maturity ya Neo Maema inaenda kufanya nini?
Kuonekana.
Kuonekana. Lakini ili watu hawezi kukuambia, hawezi kukuambia hili.
Sasa
Kwa hiyo subiri, subiri nikupe mipango hapa.
Nipe hiyo. Hiyo
Kwa hiyo Neo Maema anakuja kuongeza maturity kwenye kikosi cha nini? Cha Simba. Mfano tuzungumzie klabu bingwa draw ikitoka ikipangwa. Tutakuwa na poti moja, ya pili, ya tatu na ya nne. Tutakuwa na poti ngapi? Nne. Timu zinazokaa kwenye poti ya kwanza ni zile timu ambazo ni kubwa na zina maanake kwa alama zile zinakuwa zina alama highest ranking. Maanake hapo tutazungumzia timu nne tu ambazo tutazungumzia Al Hilal, Mamelodi, RS Berkane na Esperance de Tunis. Wao watakuwa poti ya kwanza.
Ya kwanza.
Sawa. Kwenye hizi timu unapocheza nao lazima uchague kuingia kiwanjani kama second team kwa sababu wao ni majiant. Kwa hiyo hapo ndio role ya Neo Maema itakwenda kufanya nini?
Kuonekana.
Kuonekana. Ukija poti 2, sawa, tutakuwa na Simba, tutakuwa na Yanga, tutakuwa na Pyramid. Sawa. Automatically hizi timu za poti 2 haziwezi kucheza zenyewe kwa zenyewe, wala hizi za poti A haziwezi kucheza za zenyewe kwa wenyewe.
Kwa wenyewe kwa wenyewe.
Ukija poti ya tatu utakutana na kina FAR Rabat hawa, si ndio?
Wa kawaida kawaida.
Ehe, wa kawaida. Ukija poti ya nne ya mwisho kabisa wachovu, utakutana na kina MC Alger, mbabe wa nani?
Wachovu kabisa.
Mbabe wa Jangwani. Lakini mbabe wa Jangwani, subiri, yuko poti ya ngapi?
Poti ya mwisho. Ya mwisho kule.
Mbabe wa nani?
Wa Jangwani.
Mungu tupe uhai tuangalie haya mambo haya. Mtu poti ya nne kasumbua sasa hivi. Ndio maana mchezo. Kwa hiyo sasa mimi nakupa utabiri hapa.
Sasa shikamoo.
Kwa hiyo mbona napangwa poti ya pili atachukuliwa Simba, poti ya tatu atachukuliwa FAR Rabat, tuchukulie poti ya nne MC Alger. Umeshanisoma?
Nakuelewa.
Ehe. Kwa hiyo au ukichukulia kama Yanga atapangwa Al Yanga na Simba hawezi kucheza hapa, sawa?
Sawa.
FAR Rabat, MC Mungu sijui itokee hivi.
Aje. Wewe niache.
Sasa anamfunga nani?
Wewe niache. Sasa hiyo niache. Watu wanasema Maema, Mamelodi hawezi kukuuzia mali. Yaani hamna namna yoyote Mamelodi ukienda pale ukibisha hodi kwa Alex Ribeiro pale unatoa mabilioni, ukienda sijui kwa hata tu mtu ambaye hapati nafasi tu pale Mamelodi, na yeye Peter Shalulile wameenda pale ndugu zetu Esperance wamekula za uso, wamerudi. Kwa sasa ukiona wamemkubali Neo Maema atoke, sio mali hiyo.
Sasa nakupa taarifa. Sisi yani Simba sio influence tu ya klabu yenyewe, pia mchezaji. Mchezaji anataka kucheza sehemu ambayo atapata nafasi na ataonekana zaidi, na anacheza kwenye timu ya aina gani?
Ya kucheza.
Kwa profile ya Simba tukizungumzia hapa Afrika Mashariki na Kati, hakuna klabu yenye status kubwa kama Simba.
Simba.
Kwa hiyo tunapoendelea huko, sichelewi kusema, nataka niseme ni moja kati ya klabu zinazowavutia wachezaji kufanya nini? Kucheza, kwa sababu mchezaji pia anaangalia na project ya timu.
Kucheza.
Ukienda kwa Neo Maema, akienda kuangalia pale kwenye profile atakwambia hawa ni finalist wa Confederation Cup msimu uliofanya nini?
Kwa Confederation, Ulioisha.
Ulioisha, na wamekuja kuleta ofa ambayo ni nzuri. Lakini licha ya hivyo naenda kucheza kikosini kwao. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna factor nyingi ambazo zinafanya mchezaji ana move kutoka klabu moja kwenda nyingine. Lakini Simba kwa Afrika nayo kuna utawala imefanya nini? Imejitengenezea. Ndio maana sasa hivi kufanya mazungumzo na hivi vilabu kuhusu wachezaji sio big deal. Sio big deal.
Big deal.
Kwa hiyo issue ni kwamba project ya Simba imekaa vizuri, inaweza kumvutia mchezaji, lakini pia na ile profile inafanya nini? Inambeba. Kwa hiyo sio ukasema watu wamekataa kumuuza sijui na nini na nini na nini. Hizo ni siasa tu.
Sasa hauzi mali. Sasa hauzi mali.
Ile mali.
Yaani mali haiuzwi.
Sasa mimi nakupa za ndani hizi ambazo zipo kwenye kidogo mfuko wa shati.
Mali haiuzwi.
Issue mali ishamwaga wino pale. Tunasubiri tu chani ichanganye changanye kidogo tu hapa. Hatutaki pressure, mchezaji yule atatambulishwa rasmi. Nauza Neo.
Mkopo lakini. Mkopa?
Nini?
Kwanza mkopo.
Sasa unasikia kauli za watu wanasema usipende sana mchezaji wa mkopo, usimpende sana, ataondoka.
Bwana, hizo story achana na hizo story.
Gusa msimu mmoja anakimbia.
Story za mkopo umeanza kuzisikia leo? Siku kuna wachezaji walikuja hapa wakapiga, wakisha kiki tu unaambiwa kwa mkopo.
Mkopo huyo.
Sasa ilikuja Elia alivyo, wakasema nini?
Mkopo huyo.
Yaani kwanza kwa mchezaji kuwa kwa mkopo sio dhambi. Cha msingi tunaangalia vipengele vilivyopo ndani ya mkopo. Mtu anaweza kuambia bwana yupo kwa mkopo, lakini kwa makubaliano ya kwamba maalum baada ya msimu huu mtapewa kipaumbele cha kufanya nini?
Utamnunua.
Cha kumnunua.
Kumnunua.
Umeona?
Alafu wengine wanaenda mbali mpaka na dau wanaweka pia. Kwamba dau labda itakuwa milioni 100 au 200 au 100.
Vyote vinawekwa pale kwa sababu si mkataba, si umeona? Kwa hiyo Simba kwenye swali imekuwa iko wazi sana, tofauti na klabu moja hivi nitakuja kuelezea baadaye, imekuwa ina kona kona nyingi sana.
Hapo hapo, hapo hapo. Kwani kuna aibu gani kuitaja kwamba ni Yanga? Na kuna aibu gani kusema kwamba kona zake wanazopiga kwa Mzize? Kuna shida gani kusema?
Bwana, ya Mungu mengi bwana.
Si ndio hao wanapiga kona? Kwani saizi kitu kinachozungumzwa ni nini? Ni Mzize, kona kona za kugoma kuuzwa. Wameleta watu ofa. Wamekuja Zamalek wamefika dola 900,000. Wamekuja Al Masry wamefika dola 700,000. Wamekuja saizi Esperance keshi keshi. Dau lao la kwanza tu walilotuma dola milioni 1. Watu wanaingia kushoto, wanatoka kulia. Mbavu mpaka watu wanaitana na wana roho mbaya na nini. Wewe umesikia?
Wabaya wa watu mpaka ametumwa.
Umesikia?
Subiri nikwambie. Hivi unajua wakati nyingine kuna njia rahisi ya kusema mtu auzwe. Kuna njia rahisi ya kusema mtu afanye nini?
Auzwe.
Auzwe. Kwa sababu kama mtu anauzwa lazima ana nini? Ana bei.
Sahihi.
Na hizi bei ofa zinakuja tofauti. Kwa hiyo sasa isifike tu mahali klabu ikatoa statement kwamba huyu mtu afanye nini?
Auzwi.
Ndio kinachoendelea hapa. Lakini sasa kwa maslahi ya mchezaji na soka letu kwa ujumla, ilikuwa ni nyakati nzuri ya kijana aondoke. Kijana mimi mwanangu nimepiga naye boli. Maisha ya huko mtaani sisi tunayajua jua linavyofanya nini?
Linawaka.
Linavyowaka. Akipata nafasi ya kwenda kuchuma, mwacheni kijana akachume.
Watu wanasema nyewe ndio mnamuogopa, ndio maana mnalazimisha auzwe.
Sio issue ya kumuogopa. Ambavyo hatumuogopi hivi hivi, si ametuzuru mara ngapi hivi? Lakini uliwahi kusikia lini upande wa pili unamzungumzia kijana vibaya?
Watu wanasema hivi.
Hii club sio nikwambia issue yake nyingi za wachezaji kwenda international kucheza imekuwa zinafeli sana, zimekuwa na migongano mingi sana kutokana na nini? Maslahi. Kwa sababu kitu tunachozungumza watu wapo na wameongea clear kwamba mchezaji hauzwi kama mafungu ya nyanya.
Sawa.
Na ofa kaongea kabisa Jasmine kwamba hii ofa ilivyoletewa sisi waliwasiliana kwanza na klabu ya nini? Ya Yanga. Baada ya kuona wao wamejibu ndio na sisi tukaingia, kwa sababu mkishamalizana na klabu kuna personal terms and agreements ambazo natakiwa mfanye na nini? Na mchezaji.
Na mchezaji.
Mtalipana vipi? Kuna issue kama ya bonus. Ukienda kwenye vilabu vingine ambavyo vimeendelea hata issue kwamba underperformance pia inafanya nini?
Inakata.
Inakata. Sasa kwa mshahara ambao kijana kwa mfano ameahidiwa anaenda kutengeneza, ilikuwa ni nafasi nzuri ya kufanya ya kumwacha aende. Unajua kuna ofa mara nyingi haziji mara mbili.
Mara nyingi.
Hii issue nakumbuka ya Clatous Chota Chama na RS Berkane, kama unakumbuka. Issue ambayo Barbara Gonzalez alikuwa mzito baada ya Chama kwenda kupeleka, bwana kuna ofa hii. Simona? Kuna ofa hii. Takiwa niondoke niende kwa Manga RS Berkane. Bwana akasema bwana kaongea na mdhamini mwenye mkuu pale.
Tuone inakuwaje.
Tuone inakuwaje. Ikapelekwa pale bodi ya wakurugenzi ikakaa wote na wadhamini. Umeona? Jamaa akaja akasema, aliongea statement moja akasema hivi, bwana kwa umri wangu mimi hii Simba mnayoiona nimeifanyia kila kitu. Sijui kuwapeleka robo finali, sijui nini hichi kitu nimeifanyia kila kitu. Na hii ofa niliyoletewa kwa umri wangu sidhani kama nitakuja kupata ofa kubwa kama hii. Mimi hapa ni nyumbani. Niacheni nifanye nini? Niende. Mwisho wa siku management ikafanya nini? Ikamruhusu. Sasa hapa ndio yale mambo ya kusema kwamba bwana tunachoangalia bwana, sijui klabu iliko mtoa, sijui mchezaji, sijui nini na nini. Unajua wakati mwingine kumpenda mtu ni zaidi kumwacha kwa mtu ambaye aende kwa mtu ambaye anampenda zaidi. Umeshanisoma? Na hapo tunazungumzia maisha ya football ni maisha mafupi sana. Leo tunamzungumzia Clement Mzize, si ndio? Miaka mingapi?
Miaka 21?
22 tuseme, si ndio? Ukizungumzia hata kama ana umri wa kucheza inaweza ikawa miaka 8 sana sana mpaka 30. Lakini kwenye top performance utazungumzia miaka 5 mpaka 6 au 7. Kwa hiyo huu ni umri wake wa kufanya nini? Wa kuchuma. Kwa hiyo kuna muda, ndio wanasema kuna muda inatakiwa uachane na mtu kwa maslahi ya pande zote mbili. Umeona? Kwa sababu lengo la wao vijana kujitafutia nini? Kipato. Sasa yawezekana ili dili Kuna watu wanaona kabisa watakosa ulaji. Umate Tatizo bomba hapa.
Umate umate. Sasa hii inaonekana kama kuna baadhi ya sehemu zinalazimisha Yanga wamuuze Mzize kwa sababu Mzize sio mchezaji pekee wa Tanzania. Hiyo mimi nimeikuta. Watu wanasema ofa imeshakuja Kaizer Chiefs pale na nani. Kwa nini watu hawalazimishi Faisal auzwe pale Azam aende Kaizer Chiefs, ila wanalazimisha auzwe aende Simba? Alafu Mzize ndo unajua bana kwenye nchi yetu na nini ofa zinakuja. Watu wanasema kwani ndo mchezaji wa kwanza wa Tanzania ofa nzuri kuja?
Yaani changamoto tunayokuja kuzungumzia hapa ni bei.
Dola milioni 1.
Kwani wewe unataka kuniambia hata saa hizi tuzungumze, tumeamka asubuhi tap dola milioni 1 Azam anapeleka ofa pale, amwachii Faisal.
Sasa kwa nini?
Taratibu. Kwani Azam si walitoa? Kwani wakazungumza kwamba anayetaka huduma ya Faisal inatakiwa afike kiasi fulani.
Hichi
Si walizungumza hadi wakasema inafika karibia, ukitoa na yale mahesabu yao sijui wapeleka inafika biizi mbili. Kwa hiyo walionyesha wana nia ya kumuuza, ila changamoto ni kwamba timu zinafika nini? Hazifiki dawa.
Hazifikii dau.
Lakini pia hii ofa kwa Mzize tunazungumzia, hizi ni moja kati ya nafasi chache sana sasa hivi barani Afrika na duniani kote zinasumbua. Washambuliaji wamekuwa wachache sana ambao watakupa namba ambazo ziko vizuri kabisa.
Wachache.
Ni wachache sana. Nilikwambia rate ya mshambuliaji bora ni 7.0.75. Umeona? Sasa maana yake sasa katika ukizungumzia 0.75, maana yake huyo ni mchezaji ambaye anakupa goli karibia kila mechi.
Kila mchezo.
Akimiss ni mchezo huu mmoja.
Mmoja.
Sasa ukimwangalia Clement kwa muda ambao amecheza na namba alizocheza, hii 0.75 anafanya nini?
Anavuka.
Anaifikia, anaivuka. Ndio maana ukienda kutafuta kwingine afanya nini? Hapatikani. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu kama huyu anauza kwa thamani, lakini tunajiuliza, je, hizi ofa zitarudi mara mbili? Kwa sababu mwisho wa siku nakumbuka kuna klabu ilipotuma ofa ikasema, bwana, hii ndio ofa ya mwisho.
Ya mwisho.
Mkijibu tunawapa masaa 24. Kama mkijibu sawa, msipojibu sisi tunaachana na huo mpango. Kwa hiyo issue ni kwamba sasa hivi imekaa sana, naona sijui kiulezi, kiundugu ndugu, kwamba na inawezekana. Siongei vibaya. Mchezaji pia naye anasikitika. Lakini akaangalia historia alikotokea mpaka alipofikia, anaona kabisa hapa ndaharibu nini mahusiano. Na nakumbuka Jasmine alizungumza akasema katika mkataba wa Clement na Dar es Salaam Young Africa kuna kipengele cha kuterminate mkataba ambao maana mchezaji mwenyewe anatakiwa afanye nini?
Mkataba.
Ailipe klabu, anunue nini? Mkataba.
Mkataba wake.
Lakini akasema kijana sasa hivi yuko kwenye majukumu ya chani, lakini kwa sababu za mahusiano hatutaki kufikia huko. Sasa kama hawezi kufikia huko, kwa nini busara isitumike sasa hizi? Wewe sasa hivi kamuuliza hata shabiki wa Yanga kwa ofa iliyokuja, watakwambia Clement afanye nini?
Aende zake. Sasa utabaki na nani? Unajua shida inapokuja, usajili wa Mzize unaonekana kama umegusa mpaka watu wa vilabu vingine. Yaani sio mashabiki wa Yanga peke yake. Saizi inaonekana Jasmine kuna kaupande fulani hasa aka kaupande aka kanaonekana bana ako ndo kana back Jasmine kwamba bana huyu unajua endelea kupush auzwe na nini kwa manufaa ya taifa. Sasa manufaa ya taifa, kwani Mzize ndo peke yake kwenye ile taifa?
Inapokuja swala la mchezaji wa nchi yetu kuuzwa kwenye timu au kwenye ligi zenye profile kubwa, ni swala la kitaifa. Tukumbuke issue ya Mbwana Samatta kutoka Mazembe kwenda KRC Genk.
Jenge.
Unakumbuka hadi kuna Watanzania walitumwa kama mabalozi wao, unajua kwamba mwendeni mkashawishi lile lifanye nini litokee, sawa.
Lifanikiwe.
Kwa hiyo mwisho wa siku kuna sisi profile kama nchi tunafanya nini? Tunaipata.
Okay.
Kwa sababu ukitaka kuangalia sasa hivi ndio mshambuliaji kwenye nchi yetu ambaye tunafanya nini? Tunamtegemea. Kwa hiyo tunategemea kama atapata timu ambayo ina ligi daraja la juu zaidi, maana exposure yake itafanya nini? Itaongezeka. Na ikiongezeka, mwisho wa siku atachokipata kule manufaa yake atakuja kwa nchi kwa ujumla. Ndio maana kwenye hili swala tunalizungumzia kama Watanzania kutokana na hali halisi ya maisha, maisha ya mchezaji mwenyewe kucheza, lakini kwa manufaa ya timu ya taifa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuachane na mambo ya Mzize. Eka pembeni mambo ya Mzize, tumeshazungumza kwa undani. Nataka tuzungumze kuhusiana na draw. Tuzungumze kuhusiana na draw ya Champions League. Bana, imefanyika kwa mara ya kwanza Tanzania. Kwa wenzetu wamefanya ile draw na tumeiona imeenda mubashara pale, si ndio? Watani wameanzia raundi ya
Awali.
preliminary kabisa.
Preliminary.
Alafu ukishacheza mechi yao ya kwanza unamkuta mwenyewe pale juu mnyama. Mimi nataka tuzungumze hii kwanza, miaka mingapi hapa tunawapa jamaa ili angalau na wao watoke hapa chini kwenye aka karaundi hapa chini hapa. Alafu waje pale hapa kwa sisi tunacheza. Sababu unajua ukija pale Simba alipo pale anacheza mchezo mmoja makundi. Yanga anacheza mchezo wa kwanza, wa pili, alafu ndo makundi. Hapo katikati kuna hatari kweli kweli hapo. Tuzungumze kuhusiana kwanza na draw.
Draw kwanza hii imepangwa vizuri kabisa. Yaani draw imekaa vizuri sana. Na kwa Simba sio story tena. Kwa sababu ukiangalia hata mpinzani ambaye amepangwa naye sio ni mpinzani ambaye ameibuka hapa ghafla.
Gaborone United huyo.
Gaborone United. Maana tunazungumzia ni timu ambayo ilikuwepo katika ligi ya Botswana, si ndio? Lakini sio timu ambayo imekuwa na consistency ya muda mrefu. Mfano katika michuano hii tunazungumzia amecheza almost tunasema amecheza mara 10 michuano ya Afrika kwa ujumla, kwa ngazi ya vilabu. Sawa? Katika hiyo miaka 10, mara ya mwisho nazungumzia mara ya mwisho kucheza klabu bingwa Afrika ilikuwa mwaka 2010.
Kuonekana Hiyo miaka 15 hiyo na 10.
Iliyopita. 2000 na ngapi? 10. Akaja akacheza Confederation Cup msimu wa 2023 2024. Ni bingwa wa Botswana, sawa?
Yes.
Gaborone United, sawa? Tunavyozungumzia Botswana ni timu ambazo kubwa kabisa pale ni nne. Sawa. Tunaweza tukazungumzia ukiwatoa Gaborone United tunaweza tukazungumzia Township Rollers, nafikiri tunawafahamu vizuri.
Washakuja hapa.
Washakuja Jwaneng Galaxy, unajua washakuja hapa.
Washakuja Makiriki geuza matokeo sana 3-1.
Wakatufanyia balaa pale Jwaneng Galaxy. Sawa. Mtu mwingine tutazungumzia BDF 11 ambao kwa kizazi cha nyuma sana ni timu ambayo inajulikana sana.
Yes.
Sasa ukitaka kuangalia kwa nini wamefika pale, performance ya hivi vilabu vingine vikubwa imefanya nini?
Imedondoka.
Imeshuka. Mfano ukiangalia msimu huu Gaborone United amecheza michezo 30 katika ligi. Sawa. Ameshinda michezo 20. Sawa. Amedraw michezo 6. Amefungwa michezo 4. Amemaliza na pointi 66.
Okay.
Sawa.
Okay.
Ukija hapo mpinzani wake ambao tunazungumzia hizi timu kubwa ambayo ni timu ambayo yenye mafanikio makubwa kabisa. Hapo tutazungumzia labda Township Rollers. Ndio timu yenye mashabiki na mafanikio makubwa sana. Lakini Township Rollers msimu huu amemaliza nafasi ya 6. Umeona? Jwaneng Galaxy amemaliza nafasi ya 4.
Mbali.
Sawa? Nafasi ya ngapi? Ya 4.
Ya nne.
BDF 11 ambayo ndio tulikuwa tunamtegemea naye alifanya vizuri msimu huu. Yeye amemaliza namba 11 kama jina lake BDF 11.
Bana.
Umeshanisoma? Kwa hiyo hii ni siwezi kusema kama ni fluke, ila kwa msimu huu wanaonekana kama Gaborone United wamefanya nini?
Wamejipanga.
Wamejipanga. Vile vile waliweza kuwa mabingwa wa FA nafikiri bado inawapa chachu kubwa sana. Lakini anaenda kucheza na timu gani? Anaenda kucheza na Simba. Simba ni timu ambayo tunazungumza kwenye michuano ya Afrika. Kwenye klabu bingwa nakumbuka. Mara mwisho kutolewa hizi hatua za awali ilikuwa ni msimu wa 2019 2020 dhidi ya UD Songo.
Yeah, I remember.
Dhidi ya UD Songo.
Nakumbuka. Nakumbuka hiyo.
Ukitoa hapo story yao kubwa imekuwa ni robo finali, makundi, robo finali sana sana robo finali.
Robo finali.
Na mwaka jana wametoka kucheza shirikisho. Kwa hiyo finali.
Finali.
Kwa hiyo tunachokizungumzia hapa kwa Simba itakuwa Gaborone anaweza akaleta ushindani mkubwa sana, lakini sitegemei kama anaweza kwenda kumtoa Simba. Ukitoa hapo sijui Simba ataenda kucheza na klabu kama kutoka Madagascar au Eswatini. Nafikiri ile timu moja inaitwa Simba Bora. Sasa itajulikana yeye na Simba nani bora.
Sasa hiyo ya mnyama. Yanga wamepangwa na Wiliete Benguela, alafu wakifanikiwa kupenya hapo wataenda kukutana na wale jamaa wa Madagascar au watakutana na jamaa wa Malawi hapo. Hii inaonekana kama unajua hapa bwana, yani kuna namna fulani hivi timu zetu zishapenya hapa, tukutane makundi hapo.
Yaani hapa tunavyozungumzia, mfano ukizungumzia pia tukitoa ushabiki pembeni, Wiliete Benguela sio timu ya kuitisha Dar es Salaam Young Africa. Kwa sababu
Sasa kama timu imeweza kumsajili Skudu kaka, itashindwa kutisha?
Skudu ni reject. Ni reject.
Ni klabu
Ukiniambia ni reject, ni mchezaji ambaye ni reject. Kaangalia profile ya Skudu Makudubela. Hakuna katika maisha yake ya soka amecheza sana muda kwa mkopo kuliko kununuliwa.
Sahihi.
Kaangalia ile miaka 10 yote utakuta kwa mkopo, kwa mkopo, kwa mkopo, kwa mkopo, lakini pia ni ball dancer. Ni mchezaji machachari lakini sio hatari. Alikuja Dar es Salaam Young Africa lakini akafanya nini? Akafeli.
Kaenda Isivita pia vile vile.
Kwa hiyo nazungumzia Wiliete Benguela imeanzishwa mwaka 2019. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ndio wanacheza klabu bingwa.
Ya kwanza michuano ya klabu bingwa ya kwanza.
Kwa mara, sijui unanielewa nikisema kwa mara ya kwanza.
Nakuelewa.
Kwa hiyo hapa ni kama Yanga ni kama ameokota dodo.
Dodo.
Yaani ameokota dodo kabisa. Wala sio mpinzani wa kuanza kutafakari kuzungumza kwamba Yanga atamsumbua. Japokuwa kuna muda tunaombea mabaya ndio hivyo. Kwa sababu
Lakini pamoja na mabaya, lakini hawa washaenda hao.
wameenda, lakini mpira unadunda.
Sema inawauma, yani katika vitu vinawauma ni kwamba inakuwaje sisi tunacheza mechi mbili, Simba anacheza mechi moja.
Quality.
Unajua huu mchezo ni mchezo wa namba, ndio kama hivyo cutting points kila mwaka napata. Kwa hiyo inakuongezea thamani. Na ndio maana kuna vilabu unavikuta hizi hatua zote hazipo. Kama National Al huwezi kumkuta, Mamelodi huwezi kumkuta.
Mkuti ovyo ovyo, yani kwenye hatua za chini.
Maana inabidi yeye ajiassess yeye mwenyewe aweze kupandisha nini rank zake ili asogee kwenye haya mambo mazuri. Haya mambo mazuri yanatengenezwa na vitu vizuri. Lakini sasa tuangalie, kwa sababu hofu yangu kubwa mimi ni kwamba pia huu klabu bingwa pia kuingia makundi pia kuna vinasaba vya uzoefu vinachangia sana. Kwa sababu hatuwezi, hatukuwa tunaamini kama Yanga angetolewa na MCL. Umeona?
Sahihi.
Timu ambayo nimekueleza kabisa kwa upangaji wa poti iko poti ya ngapi? Poti
Unavyoisema kama unaisema kwa wema, yani unaongea kaka kama kwa wema hivi.
nazungumza iko poti ya 4.
Hausemi kwa wema hapo.
Sio, kwa hiyo siombei mabaya, lakini nazungumzia huku kunahitaji kujipanga, lakini pia kunahitaji uzoefu na exposure zaidi. Kwa hiyo kwa nafasi hii ninachotegemea kwa usajili pia waliofanya watani, si wasipoingia makundi itabidi wafukuze kila kitu, hadi mdhamini wafukuze. Nakwambia
Bwana, wewe usiende tena Misri. Mimi nina mambo ya kuzungumza nayo hivi karibuni. Usiende tena.
tutazungumza. Unajua kuna muda tunaombeana mabaya sana. Kwa sababu kuna jamaa mmoja aliambiwa hivi, ukiomba wewe jirani yako nampa mara mbili. Jua jamaa aliomba nini?
Stiki, fimbo.
Hapana, jamaa akaomba atolewe jicho moja.
Ili jirani?
Hayo kipofu kabisa. Kwa hiyo kuna timu kwa jinsi mambo yake yanavyofanya, hata tukikuta zinacheza na nyoka sisi tunashabikia nyoka.
Bwana, asante sana kwa nasi kwenye PS Sports kwa siku ya leo. Nikushukuru sana. Endelea kusubscribe pia katika channel yetu ya wakati wote utaendelea kupata taarifa za kimichezo, uchambuzi, lakini pia utaendelea kupata mahojiano tofauti tofauti. Sio tu kila siku na Mwalimu Kashasha, lakini wakati mwingine tutazungumza na watu wengine tofauti tofauti kwa ajili ya kugusa maeneo mengine ya kimichezo. Mpaka wakati mwingine tena, mimi ni Emmanuel Goodluck, kwa heri.